Wakizungumza mbele ya viongozi wa jimbo hilo waliowatembelea katika kijiji hicho, wamesema kwa muda mrefu sasa wanakosa daktari wa kudumu katika kituo hicho, hali inayowapa usumbufu na kwenda maeneo mengine kufuata matibabu. Kero nyingine waliobainisha ni pamoja na kukosa skuli katika eneo la Uzing'ambwa, ubovu wa barabara na maji, na kuwaomba viongozi kutekeleza kwa vitendo ahadi wanazozitoa wakati wa kampeni.
Jengewe skuli. Hili ndio ombi langu kubwa sana katika kijiji hiki. La pili, hospitali hakuna.
Katika hospitali yetu ina matatizo kwanza ya daktari. Daktari hasa hatuna daktari wa kufuata, mara leo kaja, mara leo hakuja, tunapata shida kubwa.
Kwamba Uzi tuna matatizo mawili makubwa sana kwa hivi sasa kwa upande wangu mimi. Tatizo moja, maji. Hatuna uso wa kuweka.
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Khalifa Salum ameelezea ufahamu wa kuwepo kwa changamoto hizo, lakini amewataka wanakijiji hicho kuandaa kamati ambazo zitafuatilia masuala yao, huku akijipanga kuyatafutia ufumbuzi.
Lakini vile vile nilitaka iundwe kamati ya maji ya kuweza kufuatilia mambo, usimwachie mbunge peke yake, mtu mmoja peke yake, kwa sababu na mimi nakuwa na mengi, nakuwa nasahau, na kila nikija hapa nakuwa nakumbushwa. Kwa hiyo nataka na nyinyi wenyewe muunde hiyo kamati, tushirikiane na nyie. Labda kuna miundo mbinu mingine ambayo inasababisha haya maji hayafiki huko.
Mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kati ndugu Hassan Mrisho amewasisitiza wanakijiji hao kutokubali kuyumbishwa na kukaa pamoja kujadili mambo yao ya kimaendeleo.
Kazi iliyobakia mbele yetu sasa ni kujiletea maendeleo. Niwaombe na muwe tayari kutosikiliza propaganda za aina yoyote.
Bahati Ahmad, ZBC.